KASACO TV, we make it happen.
Ladies of gentlemen, hii hapa ni KASACO TV. Nafikiri kwamba kwenye kamera za KASACO TV tumeamua kuja kuletea moja kati ya watu ambao ni wapiga gym kutoka kwenye kundi la EPOMBO Gym au vipi? Tupo kwenye tempo yao hapa ili mradi tupate kujua kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Shwari kama kaa.
Fresh.
Uko poa?
Poa.
Watazamaji wa KASACO TV wanataka kujua kwa majina yao nani?
Kwa majina naitwa Isaac.
Isaac.
Yeah.
Isaac kwenye tempo ya EPOMBO Gym ni kama nani hapa?
Mimi ni mwalimu wa martial art.
Mwalimu wa martial art.
Yeah.
Kwa hapa mnapiga gym au mpaka kuna martial art watu wanapiga mpaka ngumi hapa?
Hapa tunafanya martial art. Hapa tunafanya boxing. Tunafanya aerobics. Yes.
Kwa katika mafunzo yote kila kitu kipo hapa.
Ya hapa ukitaka inategemea na mwanafunzi anataka nini. Ina maana chochote kile anachokitaka hapa atakipata. Yes, kama unataka kufanya mazoezi ya kukata tumbo, tumbo itakatika. Unataka mazoezi ya kuongeza mwili, utaongezeka. Unataka mazoezi ya kupungua, yeah, walimu wapo, utapungua mwili. Lakini pia ukitaka kujifunza self defense, pia utajifunza na utafundishwa, yeah, utakuwa imara, utakuwa vizuri.
Okay, kwenye EPOMBO Gym mpaka tokea ilivyoanzishwa mpaka sasa hivi inachukua muda gani au ina miaka mingapi mpaka sasa?
Maximum, mimi sio mwanzilishi. Sina kumbukumbu zaidi kwamba ina miaka mingapi. Nahisi kuna ambaye yuko juu, mwalimu mkuu ndo anaweza kujua kwamba ina miaka mingapi. Yeah.
Unajua kila kitu kinachofanyika sometimes huwa kina malengo yake au vipi? Hivi labda unahisi kwamba kwa nini malengo ya EPOMBO Gym kuwepo hapa, malengo yake ni yapi?
Yeah, mimi niseme kwamba kwa niaba yangu malengo makubwa sana, jambo la kwanza, unajua mazoezi ni afya kwanza kwa ajili ya mwili wa mwanadamu, ni afya, lakini pia mazoezi yanaleta motivation kwa vijana, yanasababisha mtu ajiepushe na mambo ambayo sio mazuri, kwa sababu eneo kama hili linafundisha maadili. Yes, kwamba mtu anaweza kawa na mawazo mabaya, kuiba, si unajua tena kuiba, kufanya mambo ya kihuni, kukaba. Lakini tunapokuwa kwenye mazoezi kama haya, tunapeana pia elimu ya mtaani, ya kuishi mtaani na maadili mema ya kuishi pamoja na watu. Mtu yote ambaye anafanya mazoezi katika ubora anakuwa anafundishwa namna kuishi na watu. Kwa hiyo watu wanaishi na watu vizuri, kuna faida ya kuishi na watu vizuri kwa upendo, kwa amani, kwa sababu fitness inaleta kitu ambacho kinaitwa upendo, amani, na kuishi na watu vizuri. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza. Na faida ya pili ni kufanya mwili wako kuwa bora, kujiepusha na maradhi tofauti tofauti. Lakini pia mazoezi pia yanakufanya pia usiwe sana kwenye masuala ya anasa. So unajua kama vitu vya tamaa tamaa sana sana vinakuwa vinafanya nini? Vinaondoka, kwa sababu wewe unakuwa huna zile hisia za kijinga kijinga, kitu kama hicho. Kwa hiyo faida ipo nyingi sana. Yeah.
Okay, tukiangalia hapa kuna vyuma tofauti tofauti au vipi? Na kuna baadhi ya watu ambao wananyanyua vyuma vidogo, vyuma vikubwa au vipi? Kwa kuna sekta ambazo zimejigawa kutokana na jinsi ambavyo utendaji kazi ambavyo unaendelea hapa kutokana na mtu ambaye ameanza sasa hivi au ambaye tayari kashakuwa na muda au watu wanapiga vyuma vyote.
Kila chuma kina kazi yake. Yeah, vyuma vidogo vina upigaji wake, vyuma vikubwa vina upigaji wake. Inategemea unapiga nini. Yeah, inategemea unapiga nini.
Na unataka nini?
Yeah, na unataka nini. Sasa unapoviona vyuma kama unapokiona kile chuma kikubwa, inategemea mtu ambaye ameanza kupiga kile chuma kidogo anakuja huko kwenye chuma kikubwa, inategemea na anataka nini. Yes, kwa sababu pia mazoezi yapo kadiri unavyoendelea mwili unazidi kutanuka. Kwa hiyo uwezo unazidi kuongezeka. Kwa hiyo unahitaji kupiga chuma kulingana na ile level ambayo umefanya nini, umefikia. Kwa hiyo ndivyo ilivyo pia.
Okay, by the way, ni mtu wa design gani ambaye labda akihitaji kuja kujiunga ambaye hamnawezi mkampa nafasi kabisa hapa EPOMBO Gym?
Sisi kwanza tunahitaji mtu mwenye maadili mema. Maadili mazuri, lakini pia akiwa hana maadili mazuri tutamfundisha.
Yeah, tutamweka kwenye maadili mazuri. Tukimshindwa basi tunamuondoa, lakini sana sana tunataka mtu mwenye maadili mema, mtu ambaye ana upendo, ana amani, mtu ambaye asiwe na majivuno, kujionyesha kwamba yeye ndo anaweza sana kuliko wenzie. Hapana. Kwa tunataka watu ambao wana maadili mema, watu ambao wanaweza kusaidia na watu wengine, wenye fikra za kuweza kuwasaidia na watu wengine, kitu kama hicho.
Okay, by the way, kuna baadhi ya zile changamoto ambazo sometimes unajua maisha ya mwanadamu sometimes katika kile ambacho anachokifanya ndo zile changamoto zinakuwepo. Kuna baadhi ya zile changamoto ambazo sometimes zinakuwa zinajitokeza tokeza mara kwa mara hapa au vipi? Kuna changamoto gani ambayo labda sometimes inaonekana kama vile ni kero au ikaonekana kwamba vile ndo kubwa zaidi kutokana na changamoto ambazo zinazojitokeza hapa?
Anyway, changamoto huwa hazikosi, lakini maximum sijaona changamoto mahali hapa. Sijaona changamoto kwa sababu EPOMBO Gym tunaishi kwa upendo, kwa amani. Labda changamoto inaweza ikawa sana sana, unajua maisha ya utafutaji yanakuwa kidogo yanaleta changamoto pia, na unajua mwana mazoezi anatakiwa awe ni mtu ambaye anapata chakula kwa wakati. Sasa unakuta uchumi kidogo unakuwa unapelea kwa watu, kwa hiyo pia inaweza kawa ni nini, ni changamoto. Lakini pia changamoto nyingine inakuwa ni ile supporter kwa watu, kwamba kwa sababu unajua mwanzilishi anapoanzisha kitu kama mwanzilishi wa Epombo alivyoanzisha Epombo, ina maana yeye ndiye mbeba maono wa hichi kitu. Kwa hiyo sasa anatakiwa kupata wale watu ambao watakaye kusapoti yale maono yake, kwa sababu tunapoona vyuma bado havijakizi, ina maana kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa kukizi hapa. Kama nilivyokuambia hapa kuna mashwati, tunafanya boxer, ni begi, tunatakiwa kuwa na glove, tunatakiwa kuwa na padi, lakini vyote hamna. Kwa hiyo tunahitaji kwa watu ambao watakaye tusapoti watusaidie, kwa sababu tunayo changamoto ya nini, ya vifaa. Kwa hiyo hapo tunahitaji kitu ambacho kinaitwa supporter. Yes, tuweze kusapoti maono ya Epombo Gym, ya mbeba maono. Kwa hiyo baadhi ya vitu havipo, hata vyuma vingi vishavunjika hapa. Unakuta hata kununua mfuko wa simenti gharama inakuwa ni kubwa, inakuwa ni changamoto. Sasa ukiangalia na uchumi ulivyo kidogo una changamoto. Yes, kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo tulionayo hapa. Yeah.
Okay, by the way, kuna ile mtu akiwa anafanya kitu chake ambacho anachokifanya anakuwa anafanya kitu kwa malengo au vipi? Labda tungezungumzia malengo ni yapi zaidi sana ya kufungua gym hapa na hiyo inafanyika hapa na vijana wanajumuika hapa kwa ajili ya mazoezi. Yale malengo ni yapi?
Malengo ni kufanya vijana wawe na umoja, ya kuwafanya vijana wawe na umoja na kutengeneza undugu, kwa sababu mazoezi yanaleta undugu. Kwa sababu mimi na wewe tunapokutana hapa tunakuwa hatujuani, lakini tukishakutana hapa tunatengeneza undugu tayari. Umeona? Kwa hiyo hiyo pia inakuwa inaleta malengo mazuri ya kuleta undugu na umoja kwa jamii. Yes, umoja kwa jamii pamoja na nini na undugu pia.
Okay, tarehe 5 mwezi wa kwanza mmekuwa ni moja kati ya watu ambao mnafanya kitu ambacho mmetangaza kwamba mtakuwa mna party EPOMBO Gym au vipi? Hivi party ile pale ina malengo gani au party ile pale ni kwa nini?
Na hisi lengo la party ni mojawapo pia ni tunaleta motivation pia kwa jamaa, lakini pia na kwa ndugu. Bado tunatamia maono yale yale kwamba kuna vitu ambavyo tunavihitaji.
Mnavihitaji.
Yes.
Kwa mnahisi kwamba kupitia party mnaweza mkapata hivyo vitu mnavyovihitaji.
Ninaamini kwa sababu kuna watu unajua jambo lolote lile ni kwamba unatakiwa uanzishe kitu kwanza. Ukishaanzisha kitu kuna watu watafanya nini? Wataona. Pia wakishaona watahitaji kusapoti kile kitu, ina maana yale ni maono. Umeona? Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kupitia ile party ambayo tunaifanya tunajaribu kuangalia njia gani ambayo tutakayefanikisha au kuyazaa haya maono yakazaa matunda yakatuletea sisi nini manufaa. Yeah, kwa hiyo
Bana, kama jinsi nilivyowaambia, hii hapa ni Kasaco TV au vipi? Na hapa ni EPOMBO Gym. Hawa ni moja kati ya watu ambaye ni mwalimu wa martial art au vipi? Hapa EPOMBO Gym. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV ili mradi kupata update zetu katika kila siku. Naitwa leo Sele Mwamba.
Kasaco TV, we make it happen.